Ni afisa mtendaji mkuu wa Ofisi ya Hakimiliki Tanzania, yani COSOTA, ambayo iko chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kujadili na wadau wetu, lakini hasa hasa kwenye masuala ya filamu, kwa sababu kuna itifaki inayoitwa Beijing Treaty ambayo inahusisha zaidi kwenye masuala ya filamu. Kwa hiyo lengo kubwa kwanza ni kuwajulisha wadau wetu kwamba itifaki hii ni muhimu sana, japo ni ya mwaka 2012, lakini bado hatujachelewa. Tunatakiwa tuwafahamishe ni nini ambacho ni kizuri kwa kwenye itifaki hiyo, ili basi na nchi iweze kuridhia na baadaye kuweza kufanya mabadiliko katika sheria ya kimiliki ili kuweza kuweka vifungu vitakavyowanufaisha zaidi hasa hasa waigizaji. Kwa hiyo itifaki hii inazungumzia masuala ya haki shiriki. Nafikiri mmeshasikia haki miliki na haki shiriki. Haki shiriki ni ile ambayo inamnufaisha muigizaji au yule mchezaji ambaye anakuwepo labda kwenye filamu na maeneo mengine, hata kwenye mziki. Ila kwetu sisi wengi unakuta ambaye ni msanii kwa upande mmoja, lakini pia huyo huyo anacheza, huyo huyo anatengeneza mashairi. Lakini pia kwenye upande wa filamu unaweza kukuta mwingine huyo huyo anaandika story, kwa maana ya script pia anaiandika mwenyewe, lakini mwisho anacheza yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna haki ambazo huwa anazipata, lakini upande huu wa pili tunataka kuweka msisitizo kwamba pale ambapo wewe mwigizaji umefanya kazi yako au producer kwa maana mtayarishaji ameandaa kazi yake, lakini bado anatakiwa aendelee kunufaika nayo miaka inavyoendelea kwenda. Sio tu kwamba akiuza mara moja au mara mbili basi haki yake inakuwa imekwisha. Lakini pia tumekuwa tukizoea michezo hii ya kuigiza, unaikuta wanapanda watu kwenye stage wanaigiza, alafu baada ya pale mtu yeye yule aliyeigiza hanufaiki. Lakini itifaki hii itamsaidia kwamba yale maigizo niliyofanya kwenye stage yakiwekwa kwenye video, kwenye kuona na kusikia, nitanufaikaje? Kwa hiyo hii itifaki ndio inaweka msisitizo. Kwa hiyo kama mnavyofahamu sasa hivi hata hii michezo ya jukwaani sasa hivi imekuwa sana. Kwa hiyo inapokuwa inaonyeshwa, yule ambaye anaigiza ana haki ya kuendelea kunufaika ikionyeshwa kwenye TV, ikionyeshwa sehemu zingine. Kwa hiyo hii ndio lengo kubwa la mkutano wa leo. Kwa hiyo tumekutana na wadau kujadili tu na kuwapitisha, na mwisho wa siku watoe maoni ili tuweze kuona kama basi tutaridhia itifaki hii alafu na kuweza kubadilisha sheria. Kilichotusukuma ni kwanza kabisa COSOTA kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na wizara nyingine ambayo ni Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia BRELA, lakini pia na Wizara ya Kilimo kuna ofisi ya Plant Breeders, yani wanahusika na masuala ya mbegu. Tumeamua kwamba kwa pamoja tuweke nguvu kuhakikisha kwamba itifaki zote zinazohusiana na masuala ya miliki bunifu tunaziridhia kama nchi ili nchi iweze kunufaika zaidi. Kwa hiyo mwezi wa 7 tunategemea tutakuwa na mkutano mkubwa wa wadau na itifaki zote muhimu zinazohusiana na masuala hayo niliyoyataja kwa maana ya umiliki bunifu tutapeleka kwa wadau ili nchi iweze kuziridhia. Nafikiri mpaka sasa zimefika kama 8. Zinazohusu hakimiliki ziko 4, kwa maana hii ya leo ya Beijing, kuna nyingine zinaitwa Internet Treaties zinazohusiana na masuala ya mitandao, lakini kuna mwingine inaitwa Kampala Protocol ambayo inahusiana na masuala ya usajili wa haki miliki. Sio tu kwa Tanzania, unaweza ukasajili kwenye nchi nyingine kupitia kwenye hiyo itifaki tutakapokuwa tumeridhia. Kwa hiyo kwenye upande wa kimiliki ni hizo, lakini wenzetu pia wa BRELA wanazo itifaki zao, lakini pia na upande wa mbegu hizi za haki zinazolindwa kwenye masuala ya kimiliki ya mbegu, na yenyewe pia kuna itifaki zake.
Nadhani mpango utakwenda kuwanufaisha wasanii.
Mpango huu utanufaisha sana sio tu wasanii, waigizaji, waandaaji, watayarishaji, lakini pia kwenye upande mwingine kuweza kupata kipato kutokana na matumizi yanayotumika kwenye mitandao, kwenye njia hizi za ukuaji wa teknolojia. Lakini sio tu hapo, na sisi kama nchi tunatakiwa pia kushirikiana na nchi zingine. Kwa hiyo ukiachilia upande wa kipato, lakini tutaongeza ushirikiano ambao mwisho wa siku utarudi tena kuleta kuongeza kipato sio tu kwa wabunifu lakini kwa nchi. Kwa sababu msanii anapoongezewa kipato maana yake ni nchi imeongeza kipato, lakini ajira pia imeongezeka, na yule mbunifu ameweza kupata manufaa na kile ambacho amekibuni kinachoweza kumsaidia pia kuweza kuishi katika maisha yake. Hiyo sasa ni mojawapo ya ajira, lakini pia ni biashara. Kwa kama sisi tunaweka mazingira mazuri kwenye biashara za wabunifu, nafikiri mnaweza mkaona kwamba ni jambo la muhimu na ni muhimu sana, kwa sababu mwisho wa siku unapofanya biashara unataka upate faida.
Upi wito wako sasa?
Wito wangu kwanza kabisa ni wadau wetu wahakikishe kwamba wanafuatilia, hasa hasa wasanii ambao ni wanufaikaji wakubwa, washiriki kwenye hivi vikao vya wadau ambavyo tunaviandaa, lakini pia Kufuatilia hizi itifaki zote ambazo nimezisema, kwa sababu mwisho wa siku zinawanufaisha wao kama wabunifu. Kwa zile zinazohusu hakimiliki basi tuzifuatilie, zinazohusu miliki bunifu zinazosimamiwa na BRELA pia zifuatiliwe, na upande mwingine zinazosimamiwa na wenzetu wa kilimo, masuala ya mbegu pia waweze kuzifuatilia.
Nasi katika hii shughuli muhimu ambayo leo tunakuja kuifanya. Kwanza ni washukuru ndugu zetu wa ARIPO, ndugu yetu Maureen Fondo kwa kukubali kuungana na sisi wa Tanzania katika jukumu hili tulionalo la kufanya wasanii wetu pamoja na wadau wote wa tasnia zote kuweza kupata haki zao kwa jasho lao ambao wanalifanya. Kwa hiyo tunakushukuru sana sisi wa Tanzania na Wizara pamoja ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na Watanzania kwa jumla, tunakushukuru sana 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 kwa sababu tunachokifanya tunaunga mkono juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuifanya sanaa, kufanya utamaduni iwe champion katika uchumi wetu wa Tanzania. Na ndio maana hata katika bajeti zetu mwaka huu ameziweka kipaumbele kuongezeka kwa zaidi 10% ya bajeti ambayo tulikuwa tunaipata miaka yote. Kwa hiyo ni juhudi ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya, lakini na wadau wenyewe wanatuunga mkono, ambapo leo hii tunafanikisha hii shughuli muhimu sana. Pia vile vile naomba nikushukuru mtendaji mkuu wa COSOTA kwa kazi kubwa unayoifanya. Sisi kama wizara tunakubali na tunaamini unachokifanya ni njia sahihi ya kuweza kusaidia hawa ndugu zetu ambao wanafanya kazi kubwa kwa mustakabali wa nchi yetu.
Naitwa Mwanawetu Mmoni, Katibu Mkuu Umoja wa Waandishi wa Vitabu Tanzania.
Tuambie, tukio hili lina faida gani kwenu nyinyi?
Lina faida kubwa kwa sababu tunaelekea kutengeneza CMO zile ambazo zitakusanya mirabaa yetu na nini. Kwa hiyo kupitia hizi itifaki nafikiri itatusaidia zaidi.
Naamini ni fursa kwenu.
Ni fursa kubwa. Ifanyiwa kazi kama tutaweza kusimamia kama ambavyo tutakubaliana kwenye mjadala, italeta faida kubwa kwetu.
Na washauri nini wenzio ambao wanafanya kazi kama hizi?
Nashauri tuongeze tu bidii, tufanye kazi kwa bidii, tuamini kwamba tusikate tamaa. Tuamini kwa kuwa serikali na mashirika kama hivyo ARIPO na wengine wanataka kutusaidia, na sisi tuongeze bidii, tuinuke tulipo, tuendelee kufanya kazi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Madebe Athman Mbinga almaarufu Madebe Lidai au Nabii Mswahili.
Nabii Mswahili, tusimame hapo. Hebu tuambie, tukio hili leo lina faida gani kwenu nyinyi kama wasanii?
Kwa ninavyoona lina faida kubwa kwa sababu naona jukumu lao ni kwenda kulinda haki miliki inayohusiana na audio na vitu vingine. Kwa hiyo lina faida upande wetu kwa namna moja au nyingine. Unajua hata sisi watu wa filamu tulichelewa katika masuala ya haki miliki. Kwa hiyo ule mfumo wa kuwa sawa, kwa sababu kinachofanyika katika filamu ndio kinachofanyika katika mziki. Kwa hiyo watu wa mziki wamewahi. Lakini sasa leo imekuja hii taasisi kwa lengo la kulinda, kwa sababu ni tunaweza kaita international, kwa sababu Afrika nzima wameingia. Kwa hiyo sisi pia tulichelewa, kwa sasa hivi tupo kwa ajili ya kuendelea na huu mfumo wa kuweza kuingiza kipato katika social media.
Kwa hiyo ni fursa sasa kwenu.
Kwa hiyo sasa ni fursa, na ndio maana tuko hapa tunaijadili sasa ni namna gani itakuwa fursa. Unajua siku zote kwanza unaanza mchongo, linakuja dili, alafu ndo riski. Kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye mchongo.
Mnatafuta riziki.
Tupo kwenye mchongo, tukifika kwenye riski, tunaenda kwenye dili baada ya mchongo, alafu tunakwenda kwenye riski inshallah.
Upi wito wako kwa wenzio?
Wito wangu, kwa sababu ni fursa, inabidi tuchangamkie, na hizi taasisi ambazo zimetengenezwa kwa sababu ya kusimamia haki zetu, basi lineno haki litendewe haki. Hiyo ndio wito wangu. Na zile kampuni ambazo zitawiwa kuanzisha mfumo wa ukusanyaji wa hiki tutakachokijadili na tutakachokubaliana, basi ziongeze jitihada ili mradi na sisi tuanze kuona manufaa sasa katika hili taifa.
Shukrani sana.
Asanteni sana ndugu zangu.